Wapenzi watazamaji, kumbe ile reception, yale makaribisho ambayo Rais Ruto alipokea katika kaunti ya Nyeri alipozuru pale wiki iliyopita yalikuwa ni makaribisho temporal, yaani makaribisho ya muda. Kwa sababu gani? Hii leo siku ya Jumatatu tarehe ni 7 Aprili mwaka 2025, wananchi katika mji wa Nyeri wanaandamana wakiimba Ruto must go, Ruto mwizi. Siku chache tu baada ya Rais Ruto kuzuru pale. And by the way, it is not about siku chache. Siku ya Ijumaa President Ruto alikuwa Nyeri kwenye soko ambalo linaitwa Mudavadi. Alikuwa pale akiwa na viongozi wa Mlima Kenya, wakashangiliwa. Hii leo wananchi wameingia kwenye barabara, wamefunga barabara, wanaandamana wakiimba Ruto must go, Ruto mwizi. Hey! Kumbe yale makaribisho yalikuwa temporal. Before nisonge mbele ni kueleza sababu ambazo zilifanya wakaandamana, angalia hiyo kanda. Watu ambao walikuwa wanaandamana ni wengi na ni wafanyabiashara asubuhi na mapema siku ya Jumatatu. Why do you think they were protesting, chanting Ruto must go, chanting Ruto must go, Ruto mwizi? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Kwa sababu ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media na umeweza kukisogeza hatua moja kwenda mbele. Sababu ya kwanza na the main one, wananchi hawa walikuwa wanaandamana wakipinga ujenzi wa soko ambalo linaitwa Mudavadi Market upande wa Nyeri town. Sikiliza statement ambayo nimeweza kupewa kutoka Nyeri town. Traders at Mudavadi Market in Nyeri town demonstrated against construction of new market that the President William Ruto promised few days, citing kitu ambacho kinaitwa public citing, there was no public participation. Hawakuweza kushirikishwa. Unanielewa? So wananchi hawa wanapingana kabisa na ujenzi wa soko ambalo linaitwa Mudavadi. I think ni kupanuliwa. Soko hili lipo, lilikuwa limejengwa na Uhuru Kenyatta kitambo, kama sijaweza kukosea miaka ya 2018 hapo, lilikuwa linapaswa kupanuliwa. So wananchi hawa, wafanyabiashara hawa ambao walikuwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa kwamba hatutaki soko, hatutaki Ruto, Ruto ni mwizi, Ruto must go, walisema kwamba hawakuweza kushirikishwa.
Let me ask you ladies and gentlemen. Si hawa ni watu ambao waliweza kununuliwa juzi wakaenda wakamshangilia Rais Ruto? Ama walisema kwamba wacha kwanza tukule hizi pesa, kwa sababu kama ametuletea pesa, wacha tukule hizi pesa, then maandamano yatakuja baadaye, tukatae. Hey, watu wa Mlima Kenya bwana, nyinyi ni wajanja. Kwa sababu niliona mahali wakisema kwamba watu walikuwa wanapokea kwa kati ya shilingi 300 mpaka shilingi 10,000. Waliamua waende pale wakapokee pesa zile, alafu baadaye watakuja kuandamana. Hii inaashiria kwamba Rais Ruto hata apige tarumbeta. Hii inaashiria kwamba Rais Ruto hata aende ajaribu kutongoza eneo la Mlima Kenya, awaambie nimewaletea maendeleo, awaambie nimewaletea barabara, hawana kitu ambacho kinaitwa reverse gear. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? I'm not against these Nyeri people, but I'm telling you this, I'm telling you this. Kwa sababu gani? Rais Ruto aliwaambia kwamba amewaletea soko. They are protesting it. They are protesting against it. Kwa sababu gani? Hawakuweza kushirikishwa. Wengine wanasema kwamba wameweza kujenga nyumba zao karibu na ile soko. Kipindi ambapo litapanuliwa ama litakuja kujengwa, zile nyumba zitabomolewa. Kuna magorofa ambayo yako hapa yamejengwa rentals. Kuna watu ambao wameweza kununua shamba hapa wamejenga gorofa zao, kumaanisha kwamba kipindi ambapo soko hili litakuja kupanuliwa, zile nyumba lazima zibomolewe na excavators, zibomolewe ziwekwe chini, ndiposa lile soko liweze kujengwa. And that is what these traders are against. Ubomozi wa nyumba zao, eviction. Anasema kwamba ni heri Rais Ruto of course angewapea soko kwenye eneo bunge lao, lakini atafute mahala kwingine, mahala ambapo soko halijaweza kujengwa kuliko kuenda kubomoa nyumba. Namba 2, wananchi hawa wamejificha ndani ya haya maandamano ya kukataa soko na kumwambia Rais Ruto kwamba ukweli hatukutaki. Ulikuwa hapa juzi ukatupea pesa, lakini ni ukweli hatukutaki. Kwa sababu kama hawakukuwa wanataka, hawataki soko, wangesema kwamba hatutaki soko, hatutaki soko. Lakini unasikia wanaimba aje? Ruto must go, Ruto must go, Ruto mwizi, Ruto mwizi, kumaanisha kwamba hawa wananchi walikuwa wanasubiria siku ambayo watamwambia Rais Ruto kwamba hata kama ulikuwa hapa juzi ukanunua wananchi ukapiga picha ukasema kwamba this is Nyeri, this is Nyeri, Gachagua's home. Pole sana, watu wamekwisha hama. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Do you think William Ruto atapata kweli muungano? Yani, do you think wananchi kweli wa Nyeri, wananchi wa Mlima Kenya watakuja kumpigia kweli Rais William Ruto kura? Kama unaona sasa hivi wanamwimbia Ruto must go. See you in the next video.